Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya dhiki, tabu, mitihani na kuja faraja na nusra, nimesimama mbele yenu kuifasiri khutba ya Kiarabu iliyoletwa na dada yangu Salsabila Ayub. Ninawaomba munisikilize kwa makini na Mwenyezi Mungu awabariki awape kheri za dunia na akhera. Amin, amin, amin. Shukrani zote zinamstahiki Mwenyezi Mungu mkarimu, mwenye kutufanyia ihsani asubuhi na jioni, mwenye kuneemesha vipenzi vyake kwa fadhila zake na mwenye kuadhibu maadui zake kwa uadilifu wake. Anatoa Mwenyezi Mungu mitihani ili kuwasafisha na kuwatoa waumini kutoka katika kundi la wanafiki. Ameandika na kuhukumu Allah ya kwamba ushindi na nusra ni ya vipenzi vyake na kushindwa na udhalili kutawathibitikia maadui zake. Amesema Mwenyezi Mungu Jalla waala katika Qur'ani tukufu. Ameandika na kuhukumu Allah ya kwamba mimi na mitume wangu tutashinda. Hakika ya Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na ni mwenye kushinda. Nashuhudia ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mtukufu mmoja tu, ambaye kwamba hamdhalilishi aliyemfanya rafiki yake, na wala hawi mtukufu kwa aliyemfanya adui yake, mwenye hekima katika kuweka sheria zake na madali yake. Kusifiwa ni kwake yeye na kwake yeye mtarejeshwa. Nashuhudia ya kwamba Muhammad ni mja wake na ni mtume wake aliyeshujaa kushinda mashujaa wote. Hakuwa dhaifu na wala hakudhalilika, bali alibakia imara kupigana vita katika njia ya Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuifanya dini hii ya Uislamu iwe juu mpaka mauti yalipomjilia. Rehma na amani za Mwenyezi Mungu zimshukie yeye na jamaa zake na masahaba zake na waumini wa kweli ambao kwamba walifungua miji na majimbo wakaingiza ndani yake Uislamu. Wakawa kwa sababu ya imani yao viongozi wa madola wa umma mbalimbali baada ya kuwa ni wachungaji wa mbuzi na ngamia. Amma baad, ndugu zangu katika imani, wakati wito huu wa Uislamu uliobarikiwa ulipoanza kudhihiri, Mwenyezi Mungu alimjaribu mtume na kumpa mitihani katika nafsi yake, na wakaadhibiwa masahaba zake mbele yake kwa sababu ya dini yao. Na bado wameendelea umma wa Kiislamu kuadhibiwa na makafiri kwa sababu ya dini yao. Na bado zimeendelea umma za kikafiri kudhihirisha uadui dhidi ya Waislamu na kuwafanyia vitimbi usiku na mchana. Na hili ni jambo linaloonekana mashariki na magharibi na kila kona ya ulimwengu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, umma wangu huu ni umma wenye kuhurumiwa na Mola wangu, hauadhibiwi akhera, adhabu yake itakuwa ni hapa hapa duniani kwa kufitinishwa na kutetemeshewa ardhi na kwa kuuawa. Kwa hivyo haya tunayoyaona wanayoyapata umma wa Kiislamu kutoka kwa maadui zao, kutokana na kuwapiga vita, kuwaangamiza, kuwaua, kuwahamisha miji yao, kuwazingira na kuwafukarisha ni kwa sababu ya dini yao na kushikamana na kitabu cha Mola wao na sunna za mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, na wala hawatoacha kupigana nanyi vita mpaka wakutoeni katika dini yenu kama wakiweza. Na amesema tena, na wakikuwezeni wanakuwa maadui zenu na wanawakunjulieni mikono yao na ndimi zao kwa uovu, na wanapenda mwema kafiri. Ndugu zangu katika imani, hizi hadithi zenye kuumiza ujumbe wake katika nyoyo za umma wa Kiislamu ni kadari ya Mwenyezi Mungu iliyoandikwa katika paji la uso la umma huu, ili uamke katika usingizi wake na usimame baada ya kuteleza, na uhifadhi ujumbe wake, na uzipange safu zake upya, na utengeneze hali zake, na uanze upya safari yake. Amesema Mwenyezi Mungu mtukufu. Na ninyi mkisubiri na mkamcha Mwenyezi Mungu, hila zao hazitowadhuruni chochote. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kuyazunguka na kuyajua yote wayatendayo. Je, enyi waja wa Allah, jueni na tambueni ya kwamba nyuma ya haki yuko Mwenyezi Mungu mmoja tu ndiye anayeinusuru haki hii na kuwatia nguvu watu wake. Amesema Mwenyezi Mungu mtukufu.
Alhamdulillah.
Hakika bila shaka sisi tutawanusuru mitume wetu na walioamini katika uhai wa duniani na siku watakaposimama mashahidi. Na amesema tena, na ameandika Mwenyezi Mungu ya kwamba mimi na mitume wangu tutashinda. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na ni mwenye kushinda. Na amesema tena, na wanataka kuizima nuru ya Mwenyezi Mungu kwa vinywa vyao, Mwenyezi Mungu ataikamilisha nuru yake ijapokuwa makafiri watachukia. Na amesema tena, na Tosheleza. Kuwa na matumaini ewe ndugu yangu Muislamu, kwani kila dhiki na shida zinaposongamana ujue faraja na raha zinakuja. Wanasema Waislamu, lini zinakuja? Waambie Mtume zinakuja karibu. Enyi mkusanyiko wa waumini mtukufu, Mwenyezi Mungu mtukufu anazo njia imara na madhubuti, hazibadiliki na anayo mambo aliyoyapanga yenye hekima. Huenda yamechelewa kutokea, lakini lazima hatimaye yatokee. Na miongoni mwa sunna za Mwenyezi Mungu ni kuwa dhulma haidumu, na namna atakavyodhulumu mwenye kudhulumu ajue kwa nguvu za Mwenyezi Mungu atashindwa. Kwani ni wangapi katika madhalim duniani waliokuwa wakidhulumu na wakifanya kiburi wakidhania hawawezi kushindwa, mpaka ilipofika amri ya Mwenyezi Mungu na zikawashukia hasira zake na adhabu yake ikawashukia. Hapo ndipo Waislamu hufarijika na kuneemeka. Mwenyezi Mungu mtukufu anasema, basi ilipofika amri yetu tuligeuza nchi kwa madhalim juu chini, na tukawateremshia mvua za changarawe za udongo mgumu uliokamatana wa moto zilizotiwa alama kwa Mola wako mlezi, na adhabu hii haiko mbali kwa madhalim. Enyi Waislamu wapendwa, zimekuja hadithi nyingi sahihi zinazoonyesha malipo makubwa yapo pamoja na mabalaa na mitihani mikubwa. Na Mwenyezi Mungu anapowapenda watu huwafanyia mitihani. Mwenye kuridhia Mwenyezi Mungu humridhia, na mwenye kukasirika Mwenyezi Mungu humkasirikia. Na Mwenyezi Mungu anapowapenda watu huwashushia balaa, misiba, mitihani na fitna, ili wapambanue wazuri na wabaya, wa kweli na waongo, wanafiki na waumini. Na hapo dini ya haki itabakia kwa yule ambaye akida yake ni sahihi na makusudio yake ni mazuri na nia yake ni kufanya amali zake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Fahamuni ndugu zangu katika imani, umma huu wa Kiislamu ni umma mtukufu Yawma la yanfa'u dhalimina ma'dhiratuhum wa lahum la'natu wa lahum su'ud dar. Amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, hakika bila shaka sisi tutawanusuru mitume wetu na walioamini katika uhai wa duniani na siku watakaposimama mashahidi. Barakallahu li wa lakum fil Qur'ani wa sunnah wa nafa'ani wa iyyakum bima fihima min al-ayati wal